Na yumo na nyumba yake chumba chake kiko upande gani. Hivyo vitu vyote ni lazima kabla jambazi hajaingia kwenye nyumba ya mtu kwa ajili ya uvamizi. Sasa ile nyumba tuna siku tatu au wendo. Nyumba tunaiona hata nyakati za usiku ambao sio siku tuliopanga kwa ajili ya kwenda kuifanyia kazi. Tunaiona na tunaijua vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Lakini siku hiyo ya uvamizi tuliikosa, ndugu yangu.
Aha, kwa nini mlikosa?
Tafuta mtaa mzima, tunatoka barabara ya mwanzo mpaka mwisho na kurudi, hatuioni. Tunaiona na mahali ilipokuwa na alama tunaziona,
Aha.
lakini haiko vile tunavyoijua.
Ndio.
Kwa mfano, tumepita mchana kwenye nyumba hiyo, mlango unatazama barabarani.
Yeah.
Usiku tunapokwenda kuivamia nyumba yenyewe, mlango unatazama upande mwingine, hautazami barabarani.
Aha.
Tunajua sio yenyewe,
Ah, sawa.
lakini vipimo vinaonyesha ni hiyo, na alama kama ni miti ipo ile ile, lakini nyumba tu mlango hautazami barabarani. Na
Ambao kilikuwa ni kigezo chenu moja wapo.
yes, nyumba tunayoitafuta sisi mlango unatazama barabarani, lakini hii mlango unatazama kwingine.
Sawa.
Hatuingii katika nyumba ile.
Okay.
Awendo tulishindwa kufanya uhalifu, ikabidi tuondoke.
Ah.
Tulijiuliza na kujiuliza, mimi kuja kupata jibu baadaye kabisa, baada ya kuwa nimeachana na hiyo kazi na nimeingia katika huduma ya Injili.
Yeah. Yeah.
Hapo ndio nilikuja kujua kuna watu ambao wameokoka, Mungu anawalinda wao binafsi na mali zao.
Amen.
Ya, basi kwa kawaida tunapokuwa kwenye mgao, utakumbuka nilikwambia wakati fulani kwamba majambazi mara nyingi sana wanapogawana kile walichopora,
Ndio.
mara nyingi hutokea magomvi. Nikakwambia magomvi yanatokana na kutokuaminiana wao kwa wao.
Sawa.
Jambazi hataki kuibiwa na anaogopa sana kuibiwa. Anafurahi anapoibia wengine, lakini sio anapoibiwa yeye mwenyewe binafsi.
Okay.
Na majambazi kwa majambazi hawaaminiani kabisa. Kwa hiyo tunafikisha mzigo wetu pale, tunagawana haraka sana.
Ndio.
Kila mtu anachukua anachostahili, tunapotea.
Sawa.
Majambazi wanapofika katika mji wowote, hawalali guest moja.
Ah, okay.
Hawalali guest moja. Unaweza ukauliza kwa nini hawalali guest moja? Kwa sababu ya kuogopa ile misako ya ghafla
Ah, sawa.
ya jeshi la polisi. Na wakati polisi wanafanya misako katika guest house
Kustukiza.
ya kustukiza hapa na hapa, pa pa. Unaona? Sasa kukistukizwa katika guest moja, angalau basi wambane huyo mmoja, lakini wengine wabaki salama.
Sikuwahi kujiuliza na nikapata jibu kamili. Nafikiri pengine ndo nalisikia hapa. Kwenye baadhi ya mikoa sana sana pembeni pembeni, naona katikati ya mji kama haipo sana, isipokuwa pembeni pembeni ya mikoa ya pembeni pembeni kumekuwa na huo utaratibu.
Yeah.
Usiku serikali inaingia kama ni guest fulani, inakuwa inakagua. Sikujuaga kama ni inakuwa ni namna hiyo, labda lengo linakuwa ni hilo.
Ukiona vile basi ujue intelijensia ya jeshi la polisi imenusa kitu.
Ah, sawa.
Imenusanusa kitu fulani.
Na wanapokwenda kulala kwenye lodge kama hizo guest, silaha wanalala nazo au ziko sehemu nyingine?
Kwanza jambazi kulala guest ni mara chache sana. Anaweza kuwa na mahela ya hapo hapa mengi tu, lakini halali guest.
Okay.
Tulikuwa tunalala mapangoni brother.
Ya mapangoni.
Mapangoni, kwenye mitaro, kwenye makaravan umo. Yaani kifupi niseme jambazi ni mtu amejaa machale.
Sawa.
Hata kama umwangalie yeye, umeangalia tu mahali pengine, basi unajihisi kama unamwangalia. Na ukimwangalia kwa zaidi ya sekunde 5 anahisi labda uliwahi kumuona katika tukio fulani, anatoroka hapo.
Ah, sawa.
Yaani wanaishi maisha mashaka mashaka sana.
Okay.
Ndio maana jambazi ni ngumu sana kumkuta mara kwa mara katika zile changanyikeni za raia wa kawaida.
Okay.
Labda awe anamfuatilia mtu. Majambazi watapelekwa, kitakachowapeleka jahannam ni huo uporaji, lakini dhambi ya uzinifu, dhambi ya uasherati kwa majambazi ni ndogo sana. Kama ipo ni ndogo sana.
Kwa nini wengi sio waasherati?
Majambazi si waasherati kwa sababu hatumwamini mwanamke yeyote.
Okay.
Jambazi akiwa na mtoto wa kike kama girlfriend, atamtunza kama yai.
Okay.
Na hasa jambazi akigundua kwamba huyu girlfriend wangu ameanza kunusa harufu fulani fulani ya mambo yananihusu mimi, ataongeza mapenzi na matunzo ya hali ya juu.
Okay.
Majambazi hawachanganyi wanawake.
Okay.
Ni kama marufuku fulani hivi kwao. Sababu ni hii kubwa. Sasa mimi kwa mfano naingia kwenye nyumba starehe pale, kama ilivyo kwa vijana wengine wasiokuwa na Yesu ndani.
Yeah. Sawa.
Anaondoka na demu, kamnywesha, kamlisha chipsi na kuku sana na nyama za mbuzi za kuchoma pale.
Ndio.
Wanaingia kwenye mziki, wanapiga bia zao pale, wanacheza mziki.
Sawa.
Mwisho yote si watakwenda katika kupumzika.
Yeah.
Wameshachukua chumba pale guest, wanakwenda kwenye mapumziko pale, labda mpaka asubuhi, wanaachana asubuhi.
Ndio.
Haya, wewe ni jambazi, umechukua mtoto wa kike umempeleka gesti. Watoto wa kike wana tabia ya kusachi mifuko ya bwana zao, hasa bwana wake anapokuwa amelala usingizi fofofo.
Sawa. Sawa.
Mtoto wa kike anasachi mifuko. Katika mifuko akikuta hakuna la maana, ataanza kupekua simu.
Okay.
Ila tusema sasa hivi mtu anaweka password kwenye simu anapokuwa amelala na mtu asiyemwamini, anaweka password.
Yeah.
Sijui wao wanasearch kwenye mfuko wanatafuta nini?
Okay.
Labda wanatafuta pesa ama. Sasa kwa kawaida jambazi hawezi kukaa bila kitu cha hatari mfukoni,
Lazima uwe na chochote.
lazima awe na chochote, aidha kisu cha kutupa au bastola.
Kisu cha kutupa ni nini? Sio cha kukataa nyanya.
Kile kuna visu maalum na kuna mafunzo maalum ya kutupa kisu.
Kutupa ni kukirusha kama umeachana nacho au?
Yes, hapana kukirusha, yani kumtupia mtu
Yeah. Na kikamchoma.
kinakuchoma vizuri sana. Na kwa nimetime umbali ulipo, kitakuwa na mizunguko mingapi? Mzunguko wa mwisho ile ncha lazima ishie ndani ya mwili wako wewe.
Sawa. Ni mafunzo.
Yale ni mafunzo maalum.
Okay.
Visu.
Sawa.
Sasa amemchukua binti pale, labda wakati nimepitiwa na usingizi fofofo, anakagua mifuko ya suruali, anakutana na bastola. Mtoto wa kike kanaondoka, kananyenyemea pale, kananyatia mpaka mapokezi,
Ndio.
kanamstua mhudumu. Mhudumu we, namba 6 kuna bunduki, shauri yenu, mimi haka. Anaondoka mtoto wa kike.
Okay.
Mhudumu anapiga simu polisi. Katika muda usiozidi dakika 4, guest nzima imezungukwa na jeshi na askari wa jeshi la polisi.
Okay.
Mlango wa chumba walichoelekezwa haupigwi hodi,
Haupigwi hodi, eh?
haupigwi hodi. Piga teke ile nini kitasa kivunjikie kwa ndani, shauri yake.
Okay. Kuna mateke yanayoharibu mlango.
Yes,
Teke moja.
teke moja, mlango kwisha kazi. Wanaume wameingia ndani, bunduki na kutazama. Maana wakipiga hodi utafanya maandalizi ya kuficha vitu,
Sawa.
au unaweza usifanye maandalizi lakini ukajiandaa kihatari. Manake
Kimashambulizi. Aha. Aha.
wakipiga hodi, kwanza yule mwanamke humuoni pale. Mimi si jambazi,
Yeah.
mwanamke simuoni pamoja na mimi. Nasikia mlango umegongwa, sauti inayopiga hodi labda ni ya kiume, lazima nitajiandaa.
Yeah, kweli.
Navamia nguo yangu pale, nachukua bastola, najaza risasi.
Nafungua. Wanaoingia wakiwa ni watu hatari, basi atakayemwahi mwenzie.
Sawa.
Kwa sababu hiyo polisi wakiamini kwamba humu ni hatari, wanavunja mlango.
Ah, sawa.
Gharama ya jeshi la polisi kuutengeneza huo mlango ni ndogo.
Okay.
Lakini kazi wamefanikisha.
Sawa.
Wanavunja mlango, wanajaa moja kwa moja ndani, bunduki na kuangalia. Kama jinsi tunavyovamia watu na sisi polisi wanatuvamia namna hiyo.
Ah, sawa.
Mashine na kuangalia mzee mzima mbele ya bunduki ya utambi, brother. Hata nikikwambia unilambe unyayo wa mguu utanilamba.
Mbele ya bunduki.
Mbele ya mtoto wa bunduki unakutazama namna hii, subutu.
Ah, mwingine anaweza kukataa labda.
Hawezi kukataa.
Bunduki.
Hakuna mtu anaweza kukataa wakati mashine inakutazama.
Au anapigwa kidogo mguuni. Anawekwa sawa. Akileta ubishi.
Yaani hawezi kuleta ubishi, kila mmoja ni makini kwa roho yake, hakuna mjinga wa roho yake.
Sawa. Sawa.
Hata nikwambia nilambe mguu utanilamba.
Okay.
Kwa naambiwa weka mikono kichwani, uko chini ya ulinzi.
Sawa.
Mtu mmoja anapewa kazi ya kusachi nguo zako, inapatikana bunduki hiyo, unapigwa pingu na bunduki yako pale, unatolewa nje moja kwa moja kituoni.
Ndio.
Process zingine zinaendelea.
Aha.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo hatumwamini mtoto wa kike. Ingawa wakati mwingine tulikuwa tunawatumia watoto wa kike kufanikisha shughuli zetu.
Sawa.
Kwa mfano, wewe ni tajiri ndio tunataka kukuvamia wewe.
Ndio.
Lakini namna ya kukupata ni ngumu. Tunachokifanya, tunakupeleleza. Kama wewe ni mtu unayependa madada dada, akina dada, unapenda dogo dogo yani.
Ndio.
Tunamtafuta mtoto mmoja mjini, mtoto wa kike.
Okay.
Tunamrembesha kwa kiwango cha hatari. Tunamnunulia kila aina ya urembo unaojua wewe. Kope za bandia, nini, vitu vyote, lipstick, wanja, sabuni, marashi, mavazi kwelikweli, akitoka ametoka mtoto wa kike. Pako namfananisha na Malkia wa Sheba.
Okay.
Unajua ndugu yangu, hakuna mtoto wa kike mbaya.
Sawa sawa.
Ninataka niambie jamii inayonisikiliza. Hakuna mwanadada mbaya.
Okay.
Asiyekuwa na hiki ana hiki, asiye na hiki ana hiki. Kuna sehemu tu ambayo mtoto wa kike atakuvutia.
Okay.
Sura yake inaweza kuwa ya kawaida, lakini umbo lake kuna mahala litakuvuta tu kwa vyovyote.
Sawa sawa.
Tunamtengeneza mtoto wa kike akitoka yuko bomba kweli kweli, 100% chuma halisi.
Yuko vizuri.
Yes. Akikuangalia kama anakuita, kumbe hakuiti.
Oho.
Sasa kazi moja tunampa. Jipitishe pitishe, jishebedue mbele ya huyo bwana huyo.
Ah, sawa.
Akiingia katika 18 zako, tujulishe bila yeye kujua.
Okay.
Simu unayo tayari ya kwanza, kwa sababu kuna tayari nne.
Ndio.
Tayari ya kwanza ameingia ndani ya 18.
Sawa.
Amekupa ridhaa ya kuongea na wewe, kaomba muongee.
Okay.
Hiyo ni tayari ya kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye simu yake atatuandikia message moja, 1TYR.
1TYR.
Yeah.
Kodi hiyo.
Yes. 1TYR. Mimi nimeacha ujambazi wakati simu zimeshaingia ingia hizi.
Sawa sawa.
Zimesha kwa nyingi.
Okay.
1TYR. Maana yake hatua ya kwanza tayari ni naye tunaongea.
Sawa.
Yaani tunakwenda na staili ya Wafilisti na Delila walivyomtumia Delila kumteka Samsoni.
Okay. Okay.
TYR maana yake tayari.
Sawa.
Ile mmoja, ile hatua ya kwanza maana yake tuko naye.
Okay.
TYR ya pili tunakwenda naye sehemu ya chemba.
Okay.
TYR ya tatu tayari tumo ndani ya nyumba.
Ah, sawa. Kwa tofauti yake inakuwa ni namba zile kwenye zile message.
Namba zile message.
Sawa.
Namba tu. Hataki andike maelezo mengi hii. Yule bwana atamshtukia, unaandika nini wewe?
Ndio.
Hii TYR anaweza kaiandika hata kwa muda mfupi tu, pa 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 pa, basi ana send kwetu.
Okay.
TYR ya kwanza tuko naye. Yaani tayari wako baa pamoja sasa wanazungumza.
Sawa.
Na binti anajirembua kweli kweli. Huyu bwana akiondoka naye wakati akiwa katika chombo cha usafiri, TYR namba 2 ile.
Yeah. Okay.
Wakiingia ndani ya chumba walicholenga, TYR namba 3 ndani ya nyumba. Lakini wakiwa chumbani sasa wanajiandaa na michezo yao wanaotaka wanaojua wao.
Ndio.
Ile TYR nambari 4 ndio mwisho.
Okay. Ah, sawa.
Lakini kuna vitu fulani pale vya nyongeza atakavyofanya kutukajua ni nyumba gani, kama ni guest ni guest gani, na ni chumba namba ngapi.
Ndio.
Sasa huyo yeye tunaweza kumchukua tu katika namna mbalimbali. Kuna namna nyingi sana za kumchukua huyo.
Sawa.
Akatueleza fedha ziko wapi.
Okay.
Nilikwambia kwamba mavazi ya jeshi la polisi ni muhimu sana kwa majambazi.
Ndio.
Yana thamani kubwa sana kwa jambazi. Na mimi ningewashauri akina dada ambao waume, akina dada ambao ni askari lakini waume zao ni raia, kweli wachunge sana.
Kwa nini?
Asijaribu kumwamini hata mume wake kuondoka na uniform zake kutoka nyumbani. Kwa kawaida askari anaweza kuwa na pea kama tatu hivi za uniform nyumbani kwake.
Okay, sawa.
Yes. Hii basi ina matatizo haya, basi anaandaa hii na hivi. Inawezekana.
Sawa.
Lakini akina dada ambao ni askari wa jeshi la polisi, lakini mume wako wewe askari ni raia, sio askari, usimwamini kutoka na uniformu nyumbani akaenda nako anakotaka yeye.
Okay.
Hii ni hatari kubwa.
Oh, sawa.
Huyu baba ambaye ni tajiri, ambaye tumemlenga na tumemwekea mtego wa yule binti, rahisi sana kumteka.
Sawa.
Binti atamtimizia haja ya moyo wake yule bwana. Alafu bwana atapitiwa na usingizi pengine. Mara nyingi sana baada ya shughuli hiyo mtu hupitiwa na usingizi, hasa wanaume.
Okay. Okay.
Kwa sababu kuna mlango fulani wafahamu na saikolojia wanasema unafunga, mwanaume lazima apate usingizi fulani.
Sawa.
Wanaume wengi wanawahi kusinzia kabla wanawake baada ya shughuli hiyo.
Okay.
Sasa wakati mwanamume amelala, huyu mtoto wa kike anachoropoka kama yupo kama hayupo. Sisi tunakuwa nje ya gesti, anatutip, tunajaa ndani, lakini wanaojaa ni wawili, wamevaa uniform.
Okay.
Bwana mzee uko chini ya ulinzi, mimi wewe huyo. Tunaondoka naye pale kama kwa gia kwamba tunapeleka kituoni, kumbe tunapotea naye mahali tunakojua wenyewe.
Ah, sawa.
Ataeleza fedha ziko wapi, na tunampa escort kwa utulivu wa hali ya juu mpaka nyumbani kwake. Tutaingia naye mpaka ndani, wana familia yake watajua ni rafiki wa kawaida kwa jinsi tutakavyocheza mchezo ule
Ah, mpaka nyumbani unaweza mkafika
mpaka nyumbani kwake tunaweza kufika, wala familia isijue kinachoendelea.
na familia isijue. Kwani mkifika nyumbani inakuwaje na familia haitajua?
Maonyo tutakayokuwa tumempa huyu bwana sio ya kawaida, sio ya kawaida.
Ah, sawa.
Ni hatari ya yeye kupoteza uhai. Tunaingia mpaka nyumbani, tunaweza kuingia tunacheka, ataingia chumbani, atatoa mzigo wa pesa na tunaondoka naye. Wanafamilia watajua ni mfanyabiashara tu fulani.
Anaingia chumbani, mnaingia naye au nyinyi mko sebuleni?
Hapana, Chumbani hatutaingia naye. Lakini tuna hakika kwamba hawezi kutudhuru wala hawezi kubadilisha mwelekeo wa kazi. Chumbani hatuingii naye.
Kwani akiingia na akijifungia
Sasa hapo atakuwa amesababisha madhara ya wazi.
na akapiga na simu polisi.
Kwa sababu sisi tulikuwa majambazi mobile. Jambazi mobile anaweza akafanya tukio mahali akapotea. Hamwezi kumuona. Hata kama picha watakuwa nayo wale waliokuwa hapo pale wakamuona. Mobile bandits
Okay.
ni majambazi ambao wanasafiri.
Okay.
Lakini wakati mwingine tunaweza tukaingia naye mpaka ndani ya chumba. Na wakati mwingine inategemea tunamuelewa, tunamuona vipi, tumemsoma vipi kwa muda ambao tumekuwa naye.
Ndio.
Anatoa mzigo, tunaondoka mpaka tunakujua sisi, fedha atatupatia, tukisema tuendelea basi tunafanya kitu kama hicho. Anakuwa kama rafiki vile.
Sawa.
Lakini tuna uhakika hata akienda kuturipoti wapi, hawezi kutupata. Hawezi kutupata.
Okay.
Kwa sababu kwanza majambazi walio kubwa, nilikwambia kwamba kuna kiwanda cha vifaa vya ujambazi kule. Kuna Afrika Kusini ni nchi inayoongoza kwa ujambazi barani Afrika. Na nikakwambia kuna viwanda vinavyotengeneza zana za kijambazi ikiwamo camouflage.
Okay. Okay.
Camouflage ni ngozi bandia, sura bandia niseme, ambayo naweza nikaivaa nikaonekana mzee sana, naweza nikaivaa nikaonekana kijana sana.
Okay.
Aidha naweza nikaivaa nikaonekana mwanamke kabisa. Kitakachoniumbua ni ulaini wa mikono, mikono yangu itabaki kuwa imekakamaa na sauti yangu itakuwa ya kiume.
Okay.
Lakini ile ni kama freji ambayo wanavaa wanawake.
Sawa.
Kuna kama freji za kike, naweza nikavaa
Sura bandia.
sura bandia. Nikivaa, bwana mtangazaji, wewe bwana mwandishi, huwezi kunijua kwamba ndo, yani mchana kama hivi tunapozungumza, tukikutana baada ya masaa mawili hutaamini kwamba ni mimi.
Yeah. Okay.
Hata kama nguo zitakuwa ni hizi hizi, sauti ni hii hii, lakini hutaamini kwamba ni mimi.
Okay.
Zile zinaitwa camouflage.
Okay.
Kwa hivyo wakati tumemteka nyara huyo bwana, toka tumevaa hizo sura za bandia, sivai hata kofia,
Okay, okay.
lakini kichwa kizima kinakuwa tofauti, sura ndio tofauti kabisa.
Ni bandia chote.
Sura yangu naweza nikaonekana mweusi sana,
Hiyo sura ya bandia inakuwa ni na kichwa chake, nywele zake.
kila kitu, masikio yake, macho yake, pua lake, mdomo wake.
Sawa sawa. Ndio kama zile ambazo huwa tunaziona kwenye movies za watu ambao wameendelea, wazungu wanavaa zile sura bandia za kuvaa hivi.
Exactly. Yes.
Okay.
Taonekana mzee wa kweli. Na kama ninachanganya na usanii, ni jambazi, lakini pia nina element ya usanii. Ha? Najilegeza, najikongoroa mpaka naonekana natembelea mkongojo.
Okay.
Huwezi kuamini kwamba ni jambazi.
Yeah.
Kwa hiyo yule bwana tunaweza kaingia naye mpaka nyumbani kwake, ataleta mzigo, tutaondoka. Baadaye anaweza akasema anakwenda kuwachukua polisi labda. Watatusaka, lakini hata wakikutana na sisi uso kwa uso hawatajua kwamba ni sisi.
Yeah, sawa.
Kama friji tumeondoa. Hata kama kule mle ndani pengine labda kuna kamera, automatic cameras zimetupiga picha mle ndani, au kuna CCTV cameras na nini, baada ya sisi kuondoka tumeondoa kama friji, haitatutambua kwamba ni sisi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hali kama hiyo, kwa kuna baadhi ya matajiri ambao tulikuwa tunawapata kwa kuwategeshea na watoto wa kike.
Ndio. Sawa.
Lakini kuna matukio ambayo binafsi mimi Mangwana siwezi kuyasahau.
Kama yapi?
Unaona meno yangu haya?
Ndio. Ah, sawa.
Huu ni mkongoto. Huu ni mkongoto hapa.
Hebu ionyeshe tena.
Haya meno haya.
Ah, sawa.
Unaona? Hiki ni kipigo hiki.
Ulijaa kwenye mikono ya watu.
Nilijaa kwenye mikono ya watu mzee mzima. Kama ulikuwa hapo.
Ehe.
Hapo tulikuwa nchini Malawi.
Tuelezee vizuri taratibu tukio zima.
Malawi, tuliingia Malawi,
Yeah.
tumetoka kwenye mushkeli fulani kule Zimbabwe. Nilikwambia Zimbabwe tumekaa miezi 3.
Kwa yule Zuma, sijui Zuma.
Macmillan Zuma aliyetaka tumuue babake.
Sawa.
Nikamwambia babako hatutamuua ila pesa tunachukua.
Okay.
Kweli tulifanikisha, tukachukua fedha mzee wake tulimtia msukosuko ya kweli.
Yeah.
Katoa pesa zote hata zile ambazo tukujua kama anazo.
Okay.
Tukaondoka tukazibadilisha kwa randi za Afrika Kusini.
Yeah.
Randi za Afrika Kusini zinafanya kazi katika ukanda mzima Afrika Kusini kule.
Ah, sawa. Ukanda wa Afrika Kusini yote.
Afrika Kusini kule.
Sio nchi tu Afrika Kusini peke yake.
Sio tu Afrika Kusini.
Sawa.
Yaani randi ya Afrika Kusini ina thamani sana katika pembe ya kusini ya bara la Afrika kama ilivyo dola.
Yaani kama dola yao fulani upande wa kule.
Yes, exactly.
Sawa.
Ukiwa na rand unaweza ukaitumia Zimbabwe.
Sawa.
Rand unaweza ukaitumia Angola. Rand unaweza ukaitumia Switzerland.
Botswana, Namibia.
No, Namibia.
Okay.
Umeona? Kule Uswatini.
Okay.
Unaweza ukaitumia rand ya Afrika Kusini.
Sawa.
Lakini inapoteza thamani tu huku kuelekea mashariki ya Afrika.
Sawa.
Tukachange tukaziweka katika hali ya rand, kuzitoa katika ile fedha ya Zimbabwe.
Okay.
Fedha ya Zimbabwe kiwango chake thamani yake ilikuwa ndogo. Unaweza kuwa na hela nyingi sana lakini thamani yake ikawa ndogo.
Sawa.
Kwa tukazibadilisha tukaweza katika pesa ya Afrika Kusini, Rand.
Rand. Okay.
Tumezunguka kule tukapanda kupitia Botswana tukaja mpaka Malawi.
Sawa.
Tunapanda kuitafuta Afrika Mashariki. Tukaja Malawi, kusini kabisa Malawi. Maana Malawi imekaa kama mjusi na mkia wake umeingia ndani ya nchi ya Msumbiji. Unakuta huku ni Msumbiji na huku ni Msumbiji, katikati Malawi.
Ah, sawa.
Imejichopeka pale kusini ya Malawi.
Okay.
Kuna kamji kamoja kazuri sana, naweza nikakafananisha kwa Tanzania, naweza nikafananisha na Mwanza vile.
Okay.
Sio mji mpana, lakini ni mzuri sana.
Ndio. Sawa.
Unaitwa Blantyre.
Blantyre.
Yes.
Okay.
Sasa ndani ya Blantyre kuna mtaa mmoja unaitwa Limbe. Kuna eneo linaitwa Limbe.
Okay.
Pale tulikuta kuna benki moja inaitwa wakati ule ilikuwa inaitwa the CBM, ilikuwa inaitwa Citizen Bank of Malawi, CBM.
Okay.
The Citizen Bank of Malawi, lakini benki ya mtu binafsi.
Sawa.
Tukajua fedha zote zinakaa madola na nini, kila kitu kipo hapa.
Okay.
Kwa kawaida benki inavamiwa na majambazi 10.
Benki kama benki. Hakuna jambazi mmoja anaweza vamia benki.
Asubutu. Wala watano ni namba ndogo sana kuvamia benki.
Okay.
Nyumba ya tajiri ndio inavamiwa na majambazi watano. Lakini benki inavamiwa na majambazi 10.
Sawa.
Katika hao 10, mmoja ni dereva.
Sawa.
Okay. Tukaiona benki ipo pale. Benki nyingi zipo kando ya barabara kuu. Kando ya barabara.
Okay, sawa.
Ambayo iko busy. Tukaiona benki ile, tukapiga mahesabu. Idadi yetu tulikuwa 6.
Sawa.
Tulikuwa majambazi 6. Lakini mmoja tulikuwa hatuzunguki naye.
Yeye yuko wapi?
Naam.
Mlikuwa mnamwacha wapi?
Huyu ni Baton Kapasta, nilikwambia alikuwa anatangulia.
Informer.
Yule informer.
Ah,
nilikwambia jana jina lake anaitwa Baton Kapasta.
Sawa.
Alikuwa anatangulia mbele katika mji ambao tunakusudia kwenda. Yeye anakwenda kwa arrange mipango pale, alafu anatujulisha. Si ndio tunakwenda kufanya shughuli.
Okay.
Wakati tunafanya shughuli katika mji huu yeye hayupo. Yeye anakuwa yuko ametangulia mji mwingine. Ninataka nikwambie ilikuwa ni mobile troop.
Okay.
Au mobile squad.
Sawa.
Kuna majambazi ambao ni stationary bandits. Wale wanakuwa wako mahali pamoja, wanakuwa na kikao, lakini mobile kama nilivyokuwa mimi ni watu wa kuzunguka.
Unatembea.
Hatuna mji maalum, hatuna makao maalum.
Sawa.
Sasa tukaiona benki ile, tukapiga hesabu, tulikuwa sita. Yes, sorry, tulikuwa sita.
Okay.
Maana nilikuwa hapo mimi, Power Mangwana ninayezungumza hapa, lakini alikuwapo kama nilivyosema jana, alikuwapo Black September.
Sawa.
Wote wawili hao ni Watanzania. Lakini alikuwapo Professor Bob Naiga, huyu ni asili ya Cameroon.
Sawa.
Alikuwapo Macmillan Zuma, huyu ni mtu wa Zimbabwe. Alikuwapo Liston Sambalita Sempele, huyu ni raia wa Malawi umomo, ndio alitusaidia sana kuipata hiyo bank.
Okay. Sawa.
Alikuwapo bwana mmoja akiitwa Paupa D Lufunguro.
Ah, Kongomani.
Yeah, huyu ni raia wa Jamhuri ya Kongo.
Majina yao hayo.
Tulikuwa sita,
Sawa sawa.
kikosi kazi cha hatari
Wazee wa kazi.
mbaya kwa na benki ile. Lakini ili tufanikishe mpango ni lazima idadi yetu tuwe at least 10.
Sawa.
Tuwe 10.
Idadi hiyo ni kugawana majukumu.
Kugawana majukumu.
Sawa.
Majambazi sometime wanapokuwa on action wanajigawa kama wacheza mpira.
Sawa.
Kila mmoja anatakiwa kuwa madhubuti na makini kwenye namba yake ya kucheza.
Sawa. Sawa.
Beki akilegea magoli yataingilia pale.
Okay.
Kwa kila mmoja anapangiwa namba yake na jukumu lake la kucheza.
Okay.
Tumeiona benki ile. Okay. Nambari moja. Maanake kuna mambo matatu lazima yafanyike kabla ya utekelezaji.
Okay.
Cha kwanza lazima tupate ramani ya benki, hasa tunataka ramani ya ndani. Tunataka kujua ile sanduku la pesa liko wapi, ile safe ile iko wapi?
Safe, sijui safe inaitwa nini? Okay.
Kwa Kiswahili wanaita kasiki.
Okay.
Iko wapi hiyo?
Sawa.
Moja hiyo. Tupate ramani ya ndani.
Okay.
Lakini cha pili, ili kuipata hiyo ramani ni lazima tumpate, kuna vitu ambavyo tunavihitaji mle ndani.
Sawa.
Lazima tumpate, cha kwanza ni lazima tumpate meneja, yani meneja mwandamizi. Kama sio meneja mwenyewe wa benki, basi tumpate mwandamizi, labda meneja msaidizi wa benki.
Msaidizi ya. Okay.
Tunamweka kikao, bwana, pesa hakuna mahala inaposhindwa kupenya. Pesa inapenya popote, asikwambie mtu.
Ah, sawa.
Tunamweka kikao, tunamsomesha somo, akielewa somo tunam advance kitu chake
Kabla au baada ya tukio.
kabla ya tukio.
Okay.
Lakini maonyo tutakayompa hapo baba, hatari kubwa.
Okay.
Tunamwambia bwana meneja, tunachokitaka sisi kutoka kwako ni mambo haya matatu.
Ndio. Matatu.
Kwanza, azime zile security alarms zote, security system in general.
Sawa.
General security system inatakiwa kuzimwa, kwa sababu shughuli ya kuvamia benki ni ya dakika 2.5.
Dakika 2.5.
Dakika 2.5 tu, kila kitu kinakuwa tayari.
Okay.
Sasa katika hizo dakika 2.5 za rangi nyekundu, anatakiwa ahakikishe kama kuna kamera, kama hizi CCTV kamera, TV cameras izimwe,
Ndio.
ving'ora vizimwe. Hiyo ni moja hiyo.
Ndio.
Ame off security system yote. Lakini la pili tunalotaka afanye huyu Meneja. Jambo la pili, kwanza uvamizi unapoanza ni lazima awe karibu.